Takriban walimu 30 walifutwa kazi na kuondolewa katika orodha ya walimu na tume ya huduma za walimu kati ya Agosti na Oktoba mwaka huu baada ya kukiuka kanuni za tume hiyo. Kadhalika, walimu wengine walipoteza kazi na wengine wakasimamishwa kazi kutegemea makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Mwanahabari Paul Nabiswa anatathmini ripoti ya TSC.
TSC ilikuwa na viwango tofauti vya kuwaadhibu walimu waliokuwa wamekiuka kanuni za Wizara ya Elimu na maadili kazini. Kitengo cha rufaa cha TSC kilisikiliza kesi zilizokuwa zikiwakabili walimu, na kwa mujibu wa ripoti iliyoandaliwa na mkurugenzi wa huduma za nyanjani Mary Rotich, walimu 4 walifutwa kazi Agosti mwaka huu, huku wengine 8 wakifutwa kazi Septemba baada ya rufaa zao kutupiliwa mbali. Hata hivyo, wapo walimu wengine waliokuwa wamekata rufaa kwa makosa yaliyokuwa yakiwakabili, ila 14 waliondolewa katika orodha ya TSC baada ya kupoteza kazi zao kutokana na ushahidi uliokuwepo dhidi yao. Hii ina maana katika kundi hili walimu 26 walimwaga unga. Katika tapo la pili ambalo lilijumuisha makosa ya kawaida na yale ya kukiuka maadili ya kazi, Septemba walimu 7 walifutwa kazi na Oktoba kulikuwa na walimu 16 waliofutwa kazi na kuondolewa katika daftari la TSC na kufanya idadi ya waliopoteza kazi kuwa 23. Walimu 5 walisimamishwa kazi na kulikuwa na walimu wawili ambao kesi zao ziliahirishwa na wengine wawili wakapewa nafasi ya kuhojiwa tena. Walimu wanaofutwa kazi katika orodha ya TSC huwa wamepatikana na hatia ya makosa tofauti kama vile ubadhirifu wa fedha, makosa ya jinai miongoni mwa mengine, na majina yao huwekwa katika gazeti rasmi la serikali kama njia ya kuwajulisha wanaotaka kuajiri kujua hali zao. Kanuni za TSC zinamhitaji mwalimu yeyote kuwa na nambari ya usajili, na wanaoweza kufaulu tu kupata kazi pengine katika shule za binafsi ni walimu waliofutwa lakini hawajaondolewa katika orodha ya TSC. Kadhalika, kitengo cha nidhamu cha TSC kilisikiza kesi nyingine 53 zinazohusiana na nidhamu ambazo zimefanywa kupitia kwa njia ya mtandao na kusikizwa na makamishna kati ya Novemba 23 hadi Disemba 4 na uamuzi kutolewa baadaye. Awali katika kipindi cha korona, jumla ya kesi 177 zilisikizwa kupitia njia ya mtandao. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya huduma za walimu Beatrice Wababu, mbinu ya mtandao imesaidia TSC kusuluhisha kesi nyingi kwa wakati mfupi. Hii vilevile ikiwa njia moja inayoendana na kanuni za Wizara ya Afya za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Ameongeza kuwa TSC imepiga hatua kubwa kufikia malengo yake, hususan katika kipindi hiki cha homa ya korona, ili kukabiliana ama kupunguza visa vya ukosefu wa nidhamu miongoni mwa walimu. TSC imeanzisha mfumo wa kuwajumuisha walimu katika mafunzo ya kuwa kielelezo chema katika jamii, yani TMEC, katika huduma zake. Hili kwa mujibu wa TSC linapalilia mbegu za utaalamu katika walimu na kujenga maarifa zaidi, huku wadau wakizingatia kanuni za taaluma hiyo. Jambo ambalo halina mjadala ni kuwa kitengo cha nidhamu cha TSC kina kazi kubwa kwa misingi kuwa wanafunzi wote watakuwa wamerejea shuleni Januari mwakani, na walimu watahitajika kuwa na nidhamu ya juu kati ya wenyewe kwa wenyewe na wanapohusiana na wanafunzi wao katika viwango tofauti vya masomo. Paul Nabiswa, KTN News.
Kwingineko, baraza la viongozi